Naitwa Juma Hamisi, kikuu.
Bwana, Wewe ni shabiki wa Azam.
Azam damu lialia, yani lialia. Twakugaragara wa kutupwa kabisa.
Mchezo unaozungumziaje?
Mchezo ni mzuri. Tumeona mapungufu yetu na mapungufu yao, ila cha msingi Umeona pale mwandishi wa habari.
Ndio.
Penalty ya Lali Prince Dube analazwa ndani ya sita, refa anafanya hivi. Faulu ya kijinga refa anapeta. Sisi kwetu Dube anashikwa kabisa shati hivi na nani, refa anapeta. Kwa kifupi leo wameponea chupu, wamebebwa.
Kwa hiyo refa amemaliza hii game atakusema.
Refa hii, yani leo refa ndo na msalaba. Leo game ya leo hii alikuwa anakufa hapo tena sini ya tatu. Tatu alikuwa anakufa tatu hapo. Umeona mwandishi wa habari, umeona hapo kilichotokea.
Nafasi za wazi lakini mlikuwa mkipata lakini mmeshindwa kuzitumia. Tatizo lilikuwa wapi?
Tatizo letu sisi hapa huko hapa kuni namba yetu namba 10 yetu hapa hii Tabeidinho huyo hapo. Ndio alikuwa anachelewesha pale mashambulizi, akipata mali na mambo mengi. Ile alikuwa anachukua mali anaweka pale kama Zinkandala. Yule Zinkandala angeingiza mapema pale. Mapema tukofa tatu. Sema shukuru game limeisha. Janga ajabu tusubiri na Mbeya City kwao.
Kitendo cha Sospeter Bajana unakizungumziaje?
Kitendo kile alimind sana kwa sababu pale katikati mwenyewe uliona pale. Alishika dimba sana Sospeter Bajana. Katikati pale kwa hamna nani, katikati alikatamba yeye tu. Kwa hiyo tunakesha kumtoa pale kiongozi left na kiwaniu kocha wetu pale kazingua, ndio maana mimi nikamind. Ile kitendo alikamkata dimba. Mimi unaona pale anashuka anapandisha mashambulizi nini. Ndio maana kamind.
Neno la kuambia sasa mashabiki wa Yanga ambao kwa sasa wanakutazama.
Wanaambia kwa leo au kwa sare ya leo, wametumia chupu chupu. Leo walikuwa nakufa. Walikuwa nakufa. Chechi ya tatu mbeleko. Yaani mbeleko naambia kiongo mbeleko baba mbeleko. Walikuwa nakufa tatu. Umeona pale Refa wao.
Nani kawabeba? Nani kawabeba?
Yaani kwa ligi kiongozi bado useme si kwa nini Azam si alichukua ubingwa? Wewe mwenyewe umeona hapo. Kwa leo unachukua ubingwa wewe. Kwa leo unachukua ubingwa. Bado sema Azam wana kila kitu. Juu wana gari ya ndege sijui, wana uwanja, wana jimu. Kwa leo uchukue ubingwa wa nchi. Kwa lile uchukue ubingwa. Mimi nipo hapa.
Hali ipi?
Ya kubeba boy. Ya kubeba boy. Uchukue ubingwa. Kwa leo wewe uchukue ubingwa. Wewe uchukue ubingwa kwa leo. Yaani mbeleko. Wametafuta penalty. Na kitu kusema. Mbeleko baba, mbeleko. Mbeleko.
Watoe maamuzi, watumiza, watoe maamuzi. Marefari wanaharibu mipira.
Waumiza kivipi?
Marefari wanacheza mpira kwa matokeo, timu fulani lazima ishinde. Alafu bodi ya ligi wanaona, TFF inaona, inashindwa kutoa hukumu.
Nyekundu
Bwana vipi kaka?
Fresh.
Game unazungumziaje?
Game unazungumzia, nashukuru Mungu kwamba game tumemaliza salama, kwa sababu kwanza kesho kutwa tuna mechi ya kimataifa. Kwa hiyo nashukuru tumebalance game vizuri, tumemaliza mapema, tumemaliza salama. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu hamna mchezaji aliumia, lakini nani imeniuma sana Dickson Job kwa rafa aliocheza Bajana. Sospeter Bajana sio mchezo wa kiungwana, kwa sababu sio faulu moja au mbili amecheza. Kwa hiyo ni hatarishi kwa afya ya mchezaji. Tunaomba marefa wao wanaangalia wasije wakachezesha mpira kimapenzi, kwa sababu sisi kesho kutwa tuna mechi ya kimataifa. Dickson Job ameumia, amechezea rafu mbaya na refa alikuwa anaona pale pale kwa direct red card, lakini refa akapeta. Ina maana mbona ile tatizo linatokea Yanga tu, lakini ikitokea kwenye timu zingine inakuwa wanachukua maamuzi, lakini kwa Yanga.
Wenzenu wa Azam wanasema kwamba referee amewabeba nyinyi. Nyinyi nanyi pia mnasema referee amewabeba Azam. Which is which?
Anayesema hivyo hajui mpira. Mimi kwani mimi nakwambia refa mimi naongelea makosa ambayo yameonekana. Hebu Mnduzu, naweza kukuuliza wewe labda refa kaibeba Yanga kwa tukio lipi?
Mimi sifahamu, ndio maana kuuliza wewe.
Ndio hivyo wanaongea, ndio hivyo. Unajua mashabiki wa Tanzania kila tuna uhuru wa kuongea sana. Kila mtu ana uwezo wa kuongea anachotaka. Ndio maana hata soka Tanzania liendelee. Kwa sababu nakuta mtu anakurupuka tu huko. Hajui tu zaidi ya mpira, anaongelea mpira tu. Ndio Tanzania tunapotea hivyo.
Kipindi cha kwanza mlikuwa mkionekana mpolo sana kuliko kipindi cha pili. Pengine labda tatizo lilikuwa wapi?
Kocha yetu ndio maana anaitwa Profesa Nabi, namkubali sana. Kocha kuna unajua leo wapinzani wetu walikuwa jukwani wanatusoma. Alafu baada ya mechi ya siku tatu unacheza mechi ya kimataifa baada ya siku 4 3 kama sikosei. Kwa hiyo kocha hawezi akaingiza kikosi chote kwa sababu anajua kabisa wapinzani wanatusoma. Kwa hiyo sisi tuna mechi kubwa ambazo za mafanikio, sio kama hii ni ya ligi. Tushachukua ligi mara kibao, sisi tunataka tuende kimataifa. Kwa kocha ndio maana kawasoma, ndio maana anaitwa Profesa Nabi. Sio umeelewa?
Lakini wapinzani wetu sasa, wapinzani wenu wanawanyemelea sasa. Kesho wana mchezo dhidi ya KMC sasa, na leo mmepata sare, na wakishinda kesho wanazidi kujikita. Una lipi la kuzungumzia hili?
Sio kwa wapinzani wangu wapi?
Simba Sports Club.
Simba sio mpinzani wangu.
Mpinzani wako ni nani?
Labda Azam. Simba sio mpinzani wangu.
Lakini Simba kwa sasa ndo ambaye ni kinara pale, anaongoza ligi.
Mjomba, Simba sio mpinzani wangu duniani, mimi ndo naongoza kufunga Simba mara nyingi. Vipi ndugu yangu, mpinzani anakuwa vipi mpinzani wangu?
Yule kiongozi ambaye anaongoza nyinyi ligi kesho ana mchezo ambao nyinyi leo mmepata sare, tayari pointi moja mmegawana nyinyi pamoja na Azam. Kesho kuelekea game ya kesho, mpinzani wako Simba akipata pointi 3, unawaambia nini?
Mpinzani mwenyewe ipo hoi. Kwanza leo kafukuza kocha, alafu unaniambia kesho ashinde. Labda ashinde njaa.
Lakini hawezi kupata matokeo.
Never.
Sasa unawaambia nini mashabiki wa Yanga? Kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga hawakuridhika na sare hii ya leo. Kipi cha kuwaambia ukiwa kama shabiki wa Yanga?
Hao ni mashabiki wa Yaoya, mashabiki lialia. Hata kumwambia aonyeshe kadi ya Yanga hana mfukoni. Lakini kwenye vyombo vya habari kama hivi ndo wanajitokoza kumjaji mchezaji mmoja mmoja. Kwa washabiki kama hao tuwataki kwenye timu yetu, waondoke tu, watuachie Yanga yetu. Mimi nilivyo mimi, watu wanavyonijua, Yanga kwanza, kazi baadaye.
Vipi kuhusiana na ujio wa Kisinda? Tayari ameshaingia nchini ama bado?
Kisinda ameshaingia nchini na jina lake limeingia kwenye TMS, lakini TFF wametuwekea ugumu. Tunashangaa ugumu gani wanatuwekea wakati jina limeenda international. Lakini TFF wameandika barua kumzuia. Kwa nini? Kazi ya mchezaji ni kucheza mpira. Sasa unatangaza Tanzania mchezaji anazuia kucheza mpira, tunapeleka wapi ligi yetu?
Kwa hiyo kuna sintofahamu kati yenu nyinyi na TFF.
Kabisa wewe huoni kabisa, hata uwanjani huoni. Hata baadhi ya matukio ambayo marefari wanaamua ni kama wameelekezwa direct, fanyeni hivi.
Kwa hiyo Tuisila mmemsajili, lakini kucheza hatoweza kucheza, si ndio tafsiri yake?
Ndio hivyo, sisi tunaomba Mungu, tutakaa mezani, kama itawezekana atacheza, tutamuona uwanjani. Ni dua tu ndio tumuombe Mungu mambo yaende sawa, aje, kwa sababu Tuisila ukimzuia kucheza ndo kazi yake kucheza. Unavyosema Tuisila asicheze, anaua kiwango. Hata nani, shirikisho la mpira duniani linataka mchezaji acheze, hamna mchezaji anaambiwa wakae asubiri. Unaua kiwango cha mchezaji.
Bwana, asante sana.
Poa brother.
Wow, dakika 90 zimekamilika mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Azam FC, na mchezo umetoka kwa sare ya goli 2-2 ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Naitwa Muhammad Kitalambo, nyuma ya kamera pale Shingo kama Shingo. Tupo na shabiki wa Azam hapa. Bwana, unaitwa nani?
Bwana, naitwa Abdalla Masudi Njechele hapa.
Bwana, mchezo wa leo, mtanange wa leo dhidi ya Young Africans unauonaje?
Leo mtanange wa leo kiufupi, yani tuliwadhibiti kwa namna yote, yani kuanzia dakika 25 za kwanza tuliwadhibiti na tukapata goli fresh. Tunaenda kipindi cha pili, au sio bwana? Dakika 25 ya pili, dakika 24 ya pili, jamaa refa anakuja anafanya fiongo, ananyima Prince Dube penalti, anaenda kwa mpira tuliowaonyesha leo. Isipokuwa kwa hao marefa wa mchongo wa chupli chupli kama anavyosema yule jamaa, hatuwezi tukasogea mbele kwa mpira kama huu aina hii.
Kwa hiyo refali amewabeba Yanga.
Refari kwa kiasi kikubwa. Ukiangalia penalti ya Prince Dube ilikuwa dhahiri kabisa kuliko ni ile penalti ambayo ameenda kuitoa kule na Mwenyezi Mungu kaifanya isiwe.
Lakini nafasi nyingi za wazi mmepata. Tatizo pengine lilikuwa wapi?
Unajua katika time to za goli, time to za goli sio utadhani kila muda unaweza ukalenga shabaha ukapata. Muda mwingine unaweza ukaikosa shabaha, lakini kiuhakika kabisa walikuwa wanakufa 2-1. Ilikuwa hivyo yani.
Pengine ungepewa nafasi ya kuzungumza na waamuzi kwa maana ya marefali, ungewaambia nini baada ya game hii ya leo?
Yani leo ndio nimemuona kwamba yule mwamuzi kajishusha CV yake. Siku zote tumemzoea akichezesha mpira fresh kabisa. Yani hakuna, yani sijawahi kumuona hata mara moja akiwa anachezesha mpira vibaya. Lakini leo kama kweli injinia anatoa hela, huyu jamaa anaenda kuchukua kitita chake saa hizi saa 4. Anaenda kuchukua kitita chake kwa mpira alioufanya ule pale. Kaishusha CV yake kwa kiasi kikubwa. Mimi namuomba tu mwenyekiti wa marefa, sijui katibu wa marefa, muangalie usahihi wa kuwaelekeza marefa na kitu gani ambacho anashindwa kuzitetea hizi timu ambazo za daraja la kati. Wanaangalia timu hizi hizi tu ambazo zilizogombea uhuru. Huu sio mpira.
Sospeter Bajana ameonekana akitolewa akifanyiwa sabu.
Sospeter Bajana hata mimi mwenyewe kaniumiza. Kiufupi, kama mimi ningeenda kumgea adhabu kama ile tuliyomgea yule mpumbavu alekea kule Shua Boy.
Tunampa adhabu ya kwamba haujulikani utacheza juma ngapi wala tarehe ngapi. Wewe adhabu mpaka pale tutapoamua sisi kukufungia. Hii ndo tabia ya wachezaji wa Kitanzania. Yaani wanatuumiza kuanzia kwenye timu ya taifa mpaka timu za klabu. Tena timu za klabu ndo zinatuuma sana sisi kuliko hii timu ya taifa. Tunajua siku zote timu ya taifa inaboronga. Hilo tunalijua, lakini kwa hizi klabu sisi tunatuumiza. Tena wachezaji wa Kitanzania. Ule upuuzi aliofanya pale hauwezi ukatokea sehemu yoyote. Yaani kiufupi, namuomba CEO wa Azam FC, nani? Amini Popatiki, Sospeter Banyana mfungie kwa muda usiotambulika kama Shua Boy na wenzake wale. Vile vile ikiwezekana mpelekeni Yanga.
Asante sana.
Asante.